Akasema, nena na kusihi na Suleimani mfalme, kwa kuwa hawezi kukukataza neno, kwamba anioze Abishagi Mshunami. Naye Bathsheba akasema, vema, nitasema na mfalme kwa ajili yako. Hapa ni Adonia ambaye alifanya kampeni akakubalika na watu, na yuko Suleiman ambaye yeye mbingu ilimkubali na Mungu akamweka mtu ambaye mbingu imemkubali. Kumbuka Suleiman ulikuwa uchaguzi wa Mungu, lakini Adonia alihamasisha watu akachaguliwa yeye. Hebu tunapoangalia mambo ya uchaguzi ni vizuri sana kuliangalia jambo hili. Mungu aweke watu kwenye nafasi. Mungu aweke watu sio kwa sifa za kibinadamu. Biblia inasema kilichotukuka kwa wanadamu ni upuzi mbele za Mungu. Nasema mtu anaweza kawa na sifa nyingi mbele za wanadamu, lakini Mungu hakumchagua. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, tunahitaji viongozi waliotoka kwako. Mungu, ninahitaji mapenzi yako. Mungu, katika maisha yangu sitaki wengi wape, nataka jambo kutoka kwako. Natamani kuyafanya mapenzi yako. Suleiman amechagua hapa. Adonia anamwambia kabisa, watu walinichagua mimi Adonia, lakini Mungu alikuchagua wewe Suleiman, lakini kuna mambo ninataka kutoka kwako. Kwanza wakati anakuja tu akamuuliza swali. Ndipo Adonia mwana wa Hagisi akaja kwa Bathsheba mamaye Suleimani, naye akasema, je, umekuja kwa amani? Naye akajibu, kwa amani. Tena akasema, nina shauri ninalotaka kukuambia. Naye akamwambia, sema. Kuna mashauri ambayo yanaweza yakaonekana ni mazuri, lakini ndani yake yana sumu. Kuna watu wanaweza kaongea na wewe kama vile ni jambo la heri, lakini kumbe ndani yake iko siri nyingine. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninatamani kuyajua mapenzi yako, ninatamani kujua makusudi yako, ninatamani kujua unachotaka ni nini kwenye maisha yangu. Sio watu wanasema nini, lakini nataka kujua wewe unasema nini. Kuna mashauri mengine ninapewa, ni mashauri yanaonekana ni mazuri, lakini mbele za Mungu yana hila ndani yake. Mungu nisaidie, fungua macho yangu niyajue mapenzi yako. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Mungu niyajue mapenzi yako. Wengine wanakuja na hila, wana lugha nzuri mdomoni, lakini ndani wamejaa hila. Mokotenemenda, nifundishe jinsi ya kusema na nila mandorobokora baba shekete niza mandorobokoro shetete niza mandorobokoraba. Wengine wanapoona wenzao wamepata kibali kwa Mungu, wanajaribu kwa namna mbalimbali kupenyeza mambo yao. Adonia anaongea na Bathsheba mama yake Suleimani, akijaribu kumrubuni, kutaka kuingiza sera zake tena. Anajua Mungu amemkataa, amemchagua Suleimani, lakini bado anatafuta kupenya kwa hila. Anatafuta kupenya kwa hila. Ripo koloboria ramasepepepe. Ninaomba viti vyote vya Tanzania, Mungu aweke watu wake. Ninaomba viti vyote vya Tanzania, Mungu aweke watu wake kila mahali, kuanzia rais mpaka balozi wa nyumba kumi kumi. Neema ya Mungu ikasimame. Mungu ndiye ajuaye mioyo ya watu. Mungu ndiye ajuaye siri zetu. Ripa katana mandoro bobobo shekete nizamanda. Tafuta mapenzi ya Mungu katika kila eneo. Mwambie Mungu, fungua fahamu zangu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua fahamu zangu kwa damu ya mwana kondoo. Fungua fahamu zangu katika jina la Yesu Kristo, niyajue mapenzi yako, niyajue mapenzi yako. Rabramando robobobo shekete nizamando robobobo sete te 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 lobo tanakarabasata. Kumbuka Bathsheba ndiye aliyemtetea Suleiman akae madarakani. Kumbuka kanisa ndilo linaloweza kusimama likaweka watu kwenye viti vyao kwa maombi, likaweka kwenye nafasi zao. Mungu akupe neema.
Bathsheba akagundua hila inayoendelea. Anasema basi Bathsheba akaingia kwa mfalme Suleimani aseme naye kwa ajili ya Adonia. Naye mfalme akainuka kwenda kumlaki. Akamwinamia, akaketi katika kiti chake cha enzi. Kisha akaagiza aweke kiti cha enzi mamaye mfalme, naye akaketi mkono wake wa kuume. Ndipo akasema, haja moja ndogo na kuomba, usinikataze. Mfalme akamwambia, omba mama, kwa kuwa siwezi kukukataza neno. Naye akasema, nataka Adonia ndugu yako aozwe Abishagi Mshunami. Akajibu mfalme Suleiman akamwambia mamaye, na mbona wamtakia Adonia Abishagi Mshunami? Umtakie na ufalme pia, kwa kuwa yeye ni ndugu yangu mkubwa. Naam, umtakie yeye na Abiathari kuhani na Yoabu mwana wa Seruya. Ndipo mfalme Suleimani akaapa kwa Bwana akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, isipokuwa Adonia amenena neno hili juu ya uhai wake mwenyewe. Basi kwa hiyo Bwana aishivyo, aliyenithibitisha na kunikalisha katika kiti cha enzi cha Daudi baba yangu, akanifanyia nyumba kama alivyoahidi, hakika atauawa leo hivi Adonia. Mfalme Suleiman akatuma kwa mkono wa Benaya mwana wa Yehoyada, naye akampiga hata akafa. Lemekikosondorobokolia. Nakwambia mambo yanaendelea namna hiyo. Kuna watu wameukosa uongozi, lakini wanatumia hila kujipenyeza kwenye serikali, kujipenyeza kwenye mamlaka. Twende mbele za Mungu kupiga watu wa namna hiyo kwa damu ya mwana kondoo. Tunaenda kinyume na watu ambao hawakuchaguliwa na Bwana, lakini wana mkono wao ndani ya serikali, wanaiendesha serikali wanavyotaka wenyewe. Nguvu za Mungu zipite sasa, nguvu za Mungu zipite sasa. Adonia alituma ombi, lilikuwa linaonekana kama zuri kwa nje, lakini Suleimani aliliangalia kiroho. Adonia alikuwa anataka muoe Abishagi, kale kabinti kadogo alikopewa Daudi akiwa mzee ili kamtie joto. Adonia anataka achukue. Moja kwa moja ilikuwa inaonekana ni mke wa baba yake, yeye anamtaka. Suleimani akaona kuna hila hapa, kuna jambo linaendelea katika ulimwengu wa roho. Huyu anataka kuingia kwenye madaraka kwa siri. Nguvu za Mungu zipite sasa, popote pale ulipo. Kama kuna jambo la hila, adui anajaribu kupenya kwenye familia yako kwa hila mbalimbali, mwombe Mungu, fungua macho yangu katika ulimwengu wa roho, nipe ufahamu wa kujua hila. Adonia alikuja kama kwa amani, lakini nyuma yake kulikuwa na hila. Chochote cha hila kinachofuatilia maisha yangu, Baba, fungua akili zangu, fungua ufahamu wangu. Kuna watu tunaishi nao, kuna watu tunafanya kazi nao, lakini nyuma yake kuna hila. Wengine ni majirani, mnaongea vizuri, umeamkaje, salama, unaendelea, kumbe kuna vitu anavifuatilia ili apenyeze cha kwake. Mnaongea, ni rafiki, unamshirikisha mambo ya ndani, lakini kumbe nyuma ya pazia anataka akumalize. Mwambie Bwana, fungua macho yangu. Mungu, fungua fahamu zangu, nipate kujua, nipate kujua. Ripo kolobori ramanto tonomoko seketete lima kasanda ramando robobosete. Mungu ni mwaminifu, yuko tayari kutujulisha hila zinazoendelea katika ulimwengu wa roho. Mungu atakujulisha kwa namna mbalimbali. Anaweza kukujulisha kwa njia ya ndoto, anaweza kukujulisha kwa njia ya maono. Mtu unatembea, tunaanza kuona vitu. Hii ni neema ambayo Mungu ametupa. Liboko sakalamanda ratatanaka sekepete lobo sandarabata. Iombe hiyo neema, Mungu nifunulie. Siwezi kuwafahamu wanadamu sawa sawa. Wengine wanaweza mbele ya damu na nyama wakaonekana ni wema sana, lakini katika ulimwengu wa roho wanawaza namna ya kukuua. Hapa unahitajika kupigana vita vyako kiroho. Lazima uingie rohoni. Nasema muombe Mungu akupe neema ya kutazama mambo rohoni. Wengi wameumizwa kwa sababu wameyatazama mambo kwa jinsi ya mwilini. Kumbuka vita vyetu si vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Moramasepete.
Mwambie Mungu, nipe macho ya rohoni, nipe kuona vitu rohoni. Kuna wengine siwatambui kwa jinsi ya damu na nyama, lakini Baba nifunulie rohoni. Nini kinaendelea? Nini kinaendelea Baba? Robo teneme zibidi, utaona unashinda kila unakokwenda, kwa sababu tu umeijua kweli, umeijua kweli. Kweli inajulikana rohoni. Kweli inajulikana rohoni. Labda umeijua kweli kwa kusoma vitabu, kwa elimu yako, kwa kuulizia habari kutoka kwa watu, lakini Mungu anapokufunulia kweli itakuweka huru. Wengi wamekaa katika vifungo, hawajui ukweli juu ya maisha yao. Repeteniza mandorobokori lamanda andorobobo sheketeniza mandorobobo shekelebekika o ramanda ramase peteniza mandorobokoria. Tena mfalme akamwambia Abiathari kuhani, enenda Anatoti mashambani kwako, kwa kuwa wastahili kufa, ila leo sikuui, kwa sababu wewe ulichukua sanduku la Bwana mbele ya Daudi baba yangu, na kwa sababu wewe uliteswa kwa mateso yote ya baba yangu. Hivyo Suleimani akamtoa Abiathari asiye kuhani wa Bwana, ili alitimize neno la Bwana alilonena juu ya nyumba ya Eli katika Shilo. Kuna mambo ambayo yanaendelea katika maisha yetu. Kuna maneno yalitamkwa huko nyuma yanafuatilia. Kumbuka Agano la Kale walikuwa wanashughulikia mambo kimwili kabisa. Huyu alitoka kwenye familia ya Eli, na familia ya Eli iliondolewa kwamba haitakaa tena kwenye nafasi ya ukuhani. Suleimani anamshughulikia huyu jamaa kwa sababu ametoka kwenye familia ya Eli. Nakwambia tunayo neema katika Agano Jipya. Laana zote zilizotamkwa juu ya koo zetu, laana zote zilizotamkwa juu ya familia zetu, iko damu inayonena mema. Oh my God. Leme kikamosokota. Mimi sijui ni laana gani nawafuatilia. Usiseme sisi ndivyo tulivyo. Hii ni laana yetu, sio ya kwako. Yuko aliyechukua laana zote. Yuko aliyechukua mikosi yote. Usiendelee kuteseka katika maisha hayo unayoyaishi. Oh raba kasekepete. Hata kama daktari amekwambia huu ni ugonjwa wa ukoo wenu, mwambie nimehama ukoo sasa. Niko kwenye ukoo wa Yesu. Ribo, ninayo damu inayonena mema, haineni kansa. Kuna wengine wakipimwa tu damu yao inatamka kansa, kansa. Wakipimwa tu wanatamka pressure, pressure, kisukari. Mimi nakwambia leo hama huo ukoo. Tuna ukoo wenye damu inayonena mema. Ripo koloboria lemesete. Huyu kwa sababu alitoka kwenye familia ya Eli akaondolewa kwenye ukuhani. Sema nitasimama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Napangua chochote cha ibilisi kinachofuatilia maisha yangu. Chochote cha ibilisi, haijalishi kilianzwa na babu ya babu yangu. Ribo koloboria ndaramase peteni za mandorobokota. Tazama hapa watu, kila mtu anapata adhabu kutokana na aliyoyafanya huko nyuma. Suleimani amekamata kiti. 28 anasema tena habari zikamfikia Yoabu, kwa maana Yoabu alikuwa amemfuata Adonia, ingawa hakumfuata Absalom. Yoabu akakimbilia hemani kwa Bwana, akazishika pembe za madhabahu. Akaambiwa mfalme Suleimani ya kwamba Yoabu amekimbilia hemani kwa Bwana, naye tazama yuko madhabahuni. Ndipo Suleimani akamtuma Benaya mwana wa Yehoyada akisema, enenda umpige. Basi Benaya akaja hemani kwa Bwana akamwambia mfalme, akasema hivi, njoo utoke. Naye akajibu, la sivyo, ila nitakufa papa hapa. Naye Benaya akamletea mfalme habari akisema, hivi ndivyo alivyonena Yoabu na ndivyo alivyonijibu. Mfalme akamwambia, fanya alivyonena, umpige ukamzike, ili uniondolee mimi na nyumba ya baba yangu damu aliyoimwaga Yoabu bure. Unaona, Suleimani inabidi amuue Yoabu kwa sababu Yoabu naye aliua. Kwa hiyo hapa anatekeleza tu agizo la Mungu. Jamani, Yesu amefanya kitu cha thamani sana. Alikufa ili sisi tupone. Li moko sekete, mwambie tu Yesu asante.
Asante kwa kuniepushia mabalaa yote. Leo ningekuwa nalipa visasi, leo ningekuwa naishi maisha ya taabu na laana kwa sababu tu ya yaliyofanywa huko nyuma au makosa niliyoyakosa, lakini ninayo fursa ya kwenda mbele za Mungu wangu, naye Bwana atamrudishia damu yake kichwani pake mwenyewe, kwa kuwa aliwapiga watu wawili wenye haki na wema kuliko yeye, akawaua kwa upanga, wala babangu Daudi hakujua habari hiyo. Yaani Abneri mwana wa Neri, jemedari wa jeshi la Israeli, na Amasa mwana wa Yetheri, jemedari wa jeshi la Yuda. Hivyo damu yao itarudi kichwani pa Yoabu na kichwani pa wazao wake hata milele, ila kwa Daudi na kwa wazao wake na kwa nyumba yake na kwa kiti chake cha enzi kutakuwa na amani hata milele kutoka kwa Bwana. Ndipo Benaya mwana wa Yehoyada akapanda akampiga akamuua, naye akazikwa katika nyumba yake mwenyewe iliyoko nyikani. Kisha mfalme akamweka Benaya mwana wa Yehoyada mahali pake juu ya jeshi, na Sadoki kuhani mfalme akamweka mahali pa Abiathari. Mungu atuwezeshe, Mungu atupe neema. Limo kota na masete. Kuna mambo mengi yanatupata kwenye maisha tuliyo nayo kwa sababu tu ya vitendo vilivyofanyika huko nyuma. Nakwambia, usipoomba damu ya Yesu ipangue hivyo vitu, vitaendelea kutokea na kwako. Ona hapa, Suleimani amekamata kiti, anashughulikia makosa ya watu ambao waliyakosa wakati wa Daudi. Daudi mwenyewe hakuhukumu, Daudi mwenyewe hakumshughulikia Yoabu, lakini sasa ufalme mwingine umekuja, unaanza unashughulikia. Mimi nasema kuna makosa yanatendwa na awamu hii yatashughulikiwa na awamu ijayo, katika ulimwengu wa roho. Ni tunayo damu ya Yesu ipate kuachilia rehema kwenye maisha yako. Ribo kolobora. Kuna maisha unateseka leo kwa sababu ya vitendo walivyovifanya huko nyuma. Rimokotonomo sepete nizamando robobokoloboria ripopoposhekete nizamandarata. Jana nilikuwa namwombea mtu akasema mkoba wa bibi hawautendei haki. Kuna maagano tuliingia na bibi juu ya mkoba ambao tulimkabidhi, lakini sasa hawa wanaona wanachezea chezea huo mkoba, ndio maana tunawashughulikia. Watoto wanaacha shule, uchumi hauendi inavyotakiwa. Nikasema okay, nipeni huo mkoba. Tunawapa mkoba mwingine kutoka kwa Yesu. Nakwambia teketeza hiyo mikoba yote ambayo imebeba laana za damu, ambayo inanena mambo mabaya kwenye maisha yako. Rika moko sheke te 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 te. Kuna maneno, kuna maagano katika ulimwengu wa roho. La masebete nezemendo. Hawa walikuwa wanapambana kimwili wakikumbuka historia. Nasema na sisi ingia rohoni, tunayo damu ya Yesu. Ndiyo maana rehema ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Pitisha rehema katika kila eneo, itaondoa mateso, itaondoa changamoto unazozipitia. Rimo, mwambie Mungu ni rehemu. Ghafla utalala, ghafla utafunuliwa kitu cha ajabu sana kinachoendelea kwenye maisha yako. Ndipo ukiamka usianze kutetemeka, usianze kukemea, usianze kufuta hiyo ndoto. Ita rehema. Rehema imebeba damu. Rehema inaleta huruma, inaondoa hukumu. Rehema inaondoa uchafu wote ulioingia kwenye familia yako, ulioingia kwenye damu yako, ulioingia kwenye maisha yako. Ramakapoko sekeleberia romosokopoko sekete denimikikamoso koloboria ramandarata. Kataa watu kuendelea kufa kwenye familia yako. Kataa mateso kuendelea kuonekana. Liboromoshetenezimindo mashatata lomokoseke. Anasema tena, mfalme akatuma watu akamwita Shimei, akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote. Kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidron, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako. Huyu anaitwa Shimei. Huyu alimtukana Daudi alipopinduliwa, alimlaani. Aliporudi Daudi alimsamehe, akamwambia Shimei, nimekusamehe pamoja na kwamba ulinilaani wakati mtoto wangu amenifanyia vitu vibaya, lakini hiyo kesi iliendelea. Ilipofika wakati wa Suleimani akawekewa mpaka, akaambiwa hakuna kuvuka hapa. Pamoja na kwamba umesamehewa, lakini kuna mipaka. Remesekito. Nakwambia damu ya Yesu inafanya makubwa sana kwenye maisha yetu. Labda hujaitumia ipasavyo, ndio maana umewekewa mipaka, huwezi kuvuka maeneo fulani. Kuna watu hawezi kwenda ng'ambo, wameambia no, full stop, wewe ni Tanzania tu tafadhali, wengine ni Arusha, wale wako uvuke. Makasekeleberia. Ndio mambo ya Shimei yalimpata. Anasema kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidroni, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia watumwa wako wako Gathi. Shimei akaondoka, amesahau kwamba amewekewa mipaka, hakuna kuvuka hapa. Shimei akaondoka, akatandika punda wake, akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi. Naye Suleimani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena. Basi mfalme akatuma watu akamwita Shimei, akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote ujue hakika ya kwamba kufa utakufa? Nawe ukaniambia neno hili nililolisikia ni jema. Mbona basi hukukishika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliouona moyoni mwako, uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila mfalme Sulemani atakuwa amebarikiwa, na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa, nao ufalme ukawa imara mkononi mwa Suleimani. Kadiri anavyowapiga waovu ndio ufalme wake unavyoimarika. Asante Yesu, asante Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Hatuna haja ya kupiga watu, hatuna yuko aliyepigwa msalabani, sisi tunapona. Ni nafasi yako kuachilia rehema, ni nafasi yako kuachilia rehema. Mimi nakwambia hizi laana zipo kwenye maisha yetu usipoitumia damu ya Yesu. Wengine wanasema laana hatuna kwa sababu tayari tumeshaokoka. Mimi nakwambia laana inaondolewa na damu ya Yesu. Ukiokoka umepewa fursa ya kuondoa laana. Laana zinaweza zikakufuatilia usipozijua na kuzifuatilia kwenye maisha yako. Kuna watu wamewekewa mipaka katika ulimwengu wa roho kama Shimei alivyowekewa mipaka. Kwamba ukioa tu umewekewa mipaka, hakuna kuoa au kuolewa. Sasa ngoja uoe, ndio utakapoona shughuli inapoendelea, uchumi unapigwa, magonjwa ya kila aina. Mwingine amewekewa limit, uchumi wake uishie mahali fulani. Ole wako upandishwe cheo, ole wako mambo yakae sawa sawa, utashangaa yanakuja matatizo yasiyojulikana. Tumia damu ya Yesu kuondoa chochote kinachokuwekea mipaka. Riboko sheketeniza mando raba. Shimei aliwekewa mipaka, akaona yes, maisha yako vizuri, lakini kuna siku alitakiwa kuenda Gathi, kumbe amevuka mpaka wake, akasema kufa utakufa. Kuna watu wamekufa vifo vibaya kwa sababu tu ya madaraka mazuri walioyapata, ya nafasi nzuri. Nakumbuka wakati nimepata nafasi ya kwenda Marekani, wakati naendelea kuomba maombi, nimeshaambiwa unaelekea Marekani sasa. Usiku siku moja, wakati nimelala, nikaiona njia rami nzuri, kuna mahali naenda kuzuri. Ghafla ile rami ikapasuka, nikamwona mtu amevaa nguo za jadi, ameshika mkuki, anasema hupiti hapa.
Ghafla nikashtuka usingizini, nikajua yes, mizimu ya Kinyakyusa imeibuka sasa. Na mimi nikasema nitawashughulikia ipasavyo. Kumbuka nilikuwa na maombi kama ya siku 10. Oh, milango yote ikafunguka. Mimi sijui ni mipaka gani umewekewa katika ulimwengu wa roho. Iko damu ya Yesu inaweza ikang'oa mipaka yote. Kuna wengine wanaona kabisa hapa nilitakiwa biashara yangu iende kiwango fulani, lakini mbona bado nasota pale pale. Ramando roboboseke. Nilikuwa naombea baadhi ya wanafunzi jana ambao wameambiwa hugraduate, hakuna kugraduate. Anapambana lakini ameambiwa na kumbe bibi anasema mimi sikugraduate, sikuvaa kofia, we nani? Na umechukua jina langu. Nikasema haha, hiyo mipaka imeondolewa kwa damu ya Yesu. Rama sekepetete. Mwingine alizuiliwa kufanya mitihani, tukaomba Mungu akampa fursa tena ya kufanya mitihani, lakini tena bibi akakomaa, anazuia hakuna kugraduate, amemkosesha hata hela ya kununua joo. Nasema damu ya Yesu inaondoa mipaka yote. Nguvu za Mungu zipite sasa katika kila familia, katika kila ukoo uliowekewa mipaka. Nguvu za Mungu zipite kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Repeteni za mondorobo shakata. Lazima uishi maisha hayo kwa sababu tu ya mipaka iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho. Tunaiondoa, tunaiondoa. Ramandorobosa, haijalishi jambo gani lilifanyika, wewe utakuwa wa kwanza sasa. Nasema wewe utakuwa wa kwanza katika ukoo huo kugraduate. Wewe utakuwa wa kwanza kupata hiyo fursa ya kwenda nje. Wewe utakuwa wa kwanza hata kama haijawahi tokea kwenye ukoo wako. Nasema sema mimi naenda kuvunja rekodi, naenda kuondoa huu mpaka. Kwa nini tuzuiwe kwa muda wote huu? Iko damu inayonena mema. Repeteniza mando robokuria ramakapokoseketeniza mandara. Damu za mbuzi, damu za kondoo zinaweka mipaka kwenye maisha yetu, lakini damu ya Yesu inafungua mipaka kwa damu ya mwana kondoo. Robo seketeniza mando robokoloboshete remese mendo robokuria. Wewe ni Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Mungu ni mwaminifu, anatupenda sana, amekusudia mema. Acha kuishi maisha hayo ya laana. Hii yuko aliyeteseka, anasema kwa kupigwa kwake tuliponywa. Sio kwamba tumeponywa leo au tutaponywa kesho, tulishaponaga. Nakwambia haya magonjwa ndugu, usiendelee kuyabeba. Hayo mateso yasiendelee kukukandamiza. Yuko Mungu wa Isaka na Yakobo, yuko Mungu wa Ibrahimu akutoe hapo. Inawezekana haya maombi yamekugusa, umeona na wewe inakuhusu, unahitaji ushauri wa kiroho na maombezi, na kukaribisha kwa njia ya simu. Namba yangu ni 0743605879. Unaweza ukapiga simu au ukaandika message na mimi nitakupigia, au ukitaka tuonane uso kwa uso, niko pale Uchumi House ya ghorofa ya mwisho kule juu kabisa, na ni hapo chini tu ya soko kuu, karibu kabisa na supermarket ya Rushda. Sisi tunatazamana na Uhuru Road kabisa. Basi utafika hapo karibu na Voda Shop. Tuko kwenye ghorofa ambayo Voda Shop ipo ya Uhuru Road. Basi utakuta juu kabisa kule, tupo kwa ajili yako, tuombe na wewe. Kwa sasa sipo hapa kanisani, kwenye maeneo ya kanisani kwa huduma kutokana na ujenzi unaoendelea. Kwa hiyo niko pale Uchumi House, unakaribishwa sana. Ni Sema na Siku Yako upate baraka zako. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana msikilizaji.